Of course mimi ni msanii, natokea katika lebo ya Mtoni. Pale tuko watu kama 10 hivi, wasanii kama 10 ba nimekuwa kama kiongozi pale. Na lebo yetu inataka kufika mbali zaidi, hasa tukipata mdhamini. Na tunafanya mziki wa Bongo Flava. Kama unavyojua Tanzania kabisa Bongo Flava ndo mziki ambao unapendwa sana na watu wengi. Kwa tupo katika harakati hizo, na pia si muda mrefu tuta release ngoma zetu mpya, kwa sababu kuna msanii mmoja ambaye tayari yeye ameshakuwa improved, na soon as possible ngoma mpya inakuja na video tayari ishafanyika, tumeifanyia pale pale Dar es Salaam, na it's good video, na tunaona kabisa manufaa mbele kabisa, kuna sehemu tutafika. Zaidi tu niombe support yenu, na pia niombe muingie sana YouTube ku download nyimbo zetu, kwa sababu nyinyi ndio wadau. Bila nyinyi hatuwezi tukafika popote. Myself mimi mwenyewe na pia nina ngoma nimeitoa inaitwa Nitazoea. Nimeshaifanya pale pale Motion Records, chini ya producer Nefa. Of course na video tayari tushaifanya. Sema tunasubiri tuifanye tu release ngoma ya msanii wetu, tena ya kwangu itafuata. It is good video na nimeshaona kabisa mwanga wapi inaelekea. Of course vitu kama hivyo ndo ambavyo tunaviona kabisa katika group letu, tutakuwa ni bonge la group. Kuhusu msanii ambaye namuelewa katika tasnia ya muziki Tanzania ni wengi, of course, nisidanganye, ni wengi. Na labda niseme tu na napenda wasanii wengi. Of course Harmonize, napenda pale Harmonize, na wako wengi wengi, lakini hao ndio wanaonivutia. Kuhusu mpenzi hapana. Mapenzi bado sana. Sio kwamba sijaspendi, rahisi haijawa official sana kuitangaza katika media. Kwa kweli sina idea kabisa na wasanii wengine kuhusiana na madawa ya kulevya, ila wapo wanaotumia, lakini nahisi sio good manner. Hiyo ipo tu, nisije nikaongea sana ikawa ni kesi. Of course nimeanza mziki kitambo kidogo. Nilikuwa napenda mziki toka nikiwa darasa la kwanza hadi ninapofika darasa hadi namaliza nilikuwa na idea ya mziki, lakini kujigundua kwamba ninajua mziki ni pale nilipomaliza kidato cha 4, ndipo hapo nilipoanza kuimba mziki serious na nikaanza kupata baadhi ya wadau na nini na nini pale. Ila nilipomaliza kabisa advance nikaja nikapata sponsor, wadau mbalimbali wakawa wanaweza kunipush mpaka sasa nikajigundua. Huwaga nafanya mazoezi tu madogo madogo kuimprove sauti, na kimbia asubuhi pia, kukimbia asubuhi pia nafanya mazoezi sauti na baadhi ya wasanii wenzangu wadogo wakubwa wananishauri hapa na pale. Pia hicho ndo kitu ambacho najigundua. Na pia kitu cha msingi kabisa ili kufanikiwa ni nidhamu na kujiheshimu na pia kutokata tamaa kwa vile vitu ambavyo unavifanya. Kwa hiyo inabidi uwe na nidhamu, kutokata tamaa na pia heshima, ndo vitu vya msingi sana katika mafanikio yako.